Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitab Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika masala yanayohusiana na al-qadar, majibu kwa yule ambaye kwamba anayetumia qadar kama hoja ya kuacha wajibu au kufanya maasi. Na tukaona majibu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na leo tunaendelea majibu ya nne. Arabiu, ya nne, anna Allah ta'ala amara al-abda wa naha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mja wake na amemkataza. Walam yukallifuhu illa ma yastati'u, na hakumkalifisha isipokuwa yale ambayo kwamba anayoyaweza. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fattaqullaha mastata'tum, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kadri mnavyoweza. Waqala, na asema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote ila kwa kadri ya uwezo wake. Ndio Sheikh akasema, walau kana al-abdu mujbaran ala al-fi'li, na lau mja angelazimishwa kufanya matendo yake bila kuwa na uchaguzi, yani bila kuchagua, akawa amelazimishwa afanye yale matendo, lakana mukallafan bima la yastati'u al-khalasa minhu, basi angekuwa mja kama huyu amekalifishwa kufanya jambo ambalo kwamba hawezi kuepukana nalo. Wa hadha batilun, na hili ni batil. Walidhalika, kwa ajili hiyo, idha waqa'at minhu alma'siyatu bijahlin, ikiwa mtu atafanya maasiya kwa sababu ya kutojua, au nisyanin, au amefanya maasiya kwa kusahau, au ikrahin, au amefanya maasiya kwa kulazimishwa, fala ithma alayhi, basi hana dhambi mtu kama huyu. Kwa sababu gani? Liannahu ma'dhurun, kwa sababu ana udhuru. Nitatoa mfano wa mtu kufanya maasi, kufanya makosa kwa kutojua. Kwa mfano, mtu ambaye kwamba amesilimu, mtu mgeni kuingia katika Uislamu, ameingia katika Uislamu, yeye ni mgeni, akawa ni mwenye kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, na hakuwa anajua kwamba saum ni wajibu. Kwa hivyo mtu kama huyu kwa kule kutojua kwake hatakuwa na dhambi, bali atakuwa ni mwenye kufanya nini? Mwenye kufundishwa hukumu kama hiyo. Mfano wa pili wa mtu ambaye kwamba mwenye kusahau, mathalan katika Ramadhani ya kwanza mtu ameinuka akiwa amefunga, lakini kisha akasahau kwa bahati mbaya, akala au akanywa hata kama kidogo. Kwa hivyo mtu kama huyo hatakuwa na dhambi na saumu yake itakuwa ni sahihi. Kwa sababu gani? Amefanya hivyo kwa kusahau, na hii yatokea sana katika ile Ramadhani ya kwanza. Mfano mwingine, mtu ambaye kwamba amelazimishwa, mtu ambaye amechukuliwa akashikiliwa kwa nguvu, Akawa ni mwenye kulazimishwa au kufuru Uislamu, na leo hatofanya hivyo basi atauawa. Lakini moyo wake ukawa umetulia, uko na imani. Kwa hivyo mtu kama huyo akawa ni mwenye kutamka, lakini ndani ya moyo wake bado nini? Kuna imani, kuna Uislamu. Kwa hivyo fala ithma alayhi, mtu kama huyo hatakuwa mwenye kupata madhambi. Kwa sababu gani? Amelazimishwa. Na kuna mfano mwingine wa mtu kutoweza, yani mtu hana uwezo. Mfano mtu ambaye kwamba yeye ni mgonjwa, mtu ambaye hawezi kusimama kusali wakati watu wanasali, yeye kwake ni shida sana kusimama, akawa kiswali anaswali kwa kukaa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi ambayo kwamba isiyoweza. Kwa hiyo atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ambavyo kwamba anavyoweza. Kwa hivyo hii ni mifano, baadhi ya mifano ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamkalifishi mja kwa mambo ambayo kwamba asiyoweza, illa kwa kada, ila Allah subhanahu wa ta'ala ampatie ule uwezo aweze kutekeleza. Na yale mambo ambayo kwamba yanatokea kwa makosa, mambo ambayo kwamba yanatokea kwa kusahau, mambo ambayo kwamba yanatokea kwa kulazimishwa, haya yanakuwa ni maadhur na wala mtu hana dhambi. Ndio Sheikh rahimahullah akasema kwamba katika kujibu wale ambao kwamba wanaotegemea qadar, mtu anafanya dhambi, mtu hatoswali. Kwa nini wewe kusali? Mwenyezi Mungu ashanikadiria mimi siswali. Ndio katika majibu ya nne anasema anna Allah ta'ala amara al-abda wa naha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mja na amemkataza. Walam yukallifuhu illa ma yastati', na Allah subhanahu wa ta'ala hakumkalifisha isipokuwa yale ambayo kwamba anayoweza. Basi tutakoma hapa, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.